God.
Na leo Mungu ametupa neno lake.
And the title for the Word of God this morning
Na kichwa cha neno la Mungu asubuhi ya leo
says Submission to Authority.
Kichwa cha somo ni utii kwa mamlaka.
Submission to authority. Praise the Lord.
Utii kwa mamlaka.
And we are going to go with the verse in Romans 13,
Na tutaenda na ule mstari ambao uko kwenye kitabu cha Warumi sura ile ya 13
verse 1 to 2.
mstari wa kwanza hadi wa pili.
Romans 13,
Warumi 13
verse 1 to 2.
mstari wa kwanza hadi wa pili.
And I will read.
Na nitasoma.
Let everyone be subject to the governing authorities, for there is no authority except that which God has established.
Kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
In this scripture, we see that God is telling us,
Na unaona katika andiko hili Mungu anatuambia,
right? Oh, yes. Two you read for yourself. I just want you to concentrate on verse 1.
Nitajisomea mstari wa pili kwa wakati wenu. Nataka tuweke mkazo kwenye mstari wa kwanza.
Yes. God is telling us that there are authorities,
Mungu anatuambia kwamba kuna mamlaka,
and the authorities are both in the spirit
na mamlaka hizi ni rohoni
and they're also in the physical.
na pia katika mwili.
So there is no authority that God has not established.
Kwa hiyo hakuna mamlaka ambayo Mungu mwenyewe hajaisimamisha.
As long as
Ili mradi tu
it is abiding to the kingdom principles and will,
ili mradi inaendana au inatii kanuni za ufalme wa Mungu.
Be assured that it is God that has put that authority.
Hiyo ndio inaonyesha kwamba Mungu ndio ameachilia mamlaka hii.
In this world, we have two kingdoms.
Katika ulimwengu huu tuna falme mbili.
We have the kingdom of God
Tuna ufalme wa Mungu
and we have the kingdom of this world.
na tunao ufalme wa ulimwengu huu.
God is a precious God,
Mungu ni Mungu wa thamani
and He is the one who's giving us choices to make.
na ndio anayetupa maamuzi.
So He will not force you to abide to either of them,
Hata kulazimisha uwe katika ufalme upi,
but He will give you both for you to choose.
lakini atakupa wewe mwenyewe uchague.
So you can choose the kingdom of God,
Kwa hiyo unaweza ukachagua ufalme wa Mungu
or you can choose the kingdom of this world.
au unaweza ukachagua ufalme wa ulimwengu huu.
But I pray that you choose the kingdom of God.
Lakini ninakuombea uchague ufalme wa Mungu.
Hallelujah. In fact, I think all of you have chosen the kingdom of God. Other than that, you wouldn't be here. Hallelujah.
Ninaona wote mmechagua ufalme wa Mungu.
So since all of us are in the kingdom of God, praise the Lord.
Na sasa kwa sababu sote tupo katika ufalme wa Mungu,
I've only heard few, so there are only few in the kingdom of God.
kwa hiyo ni wachache jamani ambao wako katika ufalme wa Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Yes, since all of us are in the kingdom of God,
Na kwa sababu sote tuko katika ufalme wa Mungu,
we are supposed to understand
tunatakiwa kuelewa ule mfumo
the structure that is in the kingdom of God.
ambao uko katika ufalme wa Mungu.
God is a God of structure.
Mungu ni Mungu wa mfumo au mpangilio.
From the beginning,
Tangu mwanzo,
the way He created the earth.
jinsi alivyoiumba dunia,
Thank you, Brenda. The way He created the earth,
jinsi ambavyo aliiumba dunia, kulikuwa na mfumo.
there was a structure. And He created also the authority within that structure.
Pia aliweka mamlaka ndani ya mfumo huo.
It was not just man and trees and birds. It was also a structure of how the kingdom of God will operate.
Na haikuwa tu mwanadamu na wanyama na ndege na miti, lakini pia kulikuwa kuna mfumo ambao namna ambavyo ufalme wa Mungu utaendeshwa.
And He first introduced Adam to the structure,
Na alimtambulisha Adamu kwanza kwenye mfumo huo,
asking him to submit to him and
Katika bustani ile ya Edeni.
We all know what happened when the structure was destroyed.
Tunafahamu sote nini kilitokea mfumo ule ulipoharibika.
The moment Adam
Pale tu ambapo Adamu
went out of the authority of God,
alipoenda nje ya mamlaka ya Mungu,
it has caused the entire earth to be scared.
imetugharimu ulimwengu mzima.
So there is an importance
Kwa hiyo kuna umuhimu
in obeying the structure and the authority of God.
katika kutii mfumo na mamlaka ya Mungu.
Every kingdom, as I said before,
Kama nilivyosema awali, kila ufalme
beside the structure, it has its own norms
inaamua mfumo wake ambao unakuwa nao,
and it has its modus operandi.
lakini pia ina namna ya kutendaji kazi.
Yeah, oh, modus operandi is a Latin word.
Hili neno ni neno la Kilatini,
It says a way of operating,
ina maana yake ni namna ya kufanya jambo, namna ya kufanya kazi.
a way of working. So I wanted to tell you that there is a way. It's not just created and existing. There is a way of how we should operate.
Kwa hivyo ninachotaka kusema ni kwamba hatujaumbwa tu tuwepo, kuna namna ya kuenenda katika ufalme huo.
For us to reach our destinies
Ili tuweze kufikia hatima zetu
and the purpose that God has for us,
na kusudi ambalo Mungu analo kwa ajili yetu, lazima na ni lazima,
you must, and it's a must, align in the structure of the kingdom of God.
lazima uwe sambamba na mfumo wa Mungu.
The moment you disobey,
Na pale tu ambapo utaenda kinyume, utapoteza muda
you will waste time and you might also not reach your destiny.
na unaweza usifikie hiyo hatima yako.
You might see heaven,
Unaweza ukaiona mbingu,
but you might not fulfill your destiny.
lakini unaweza usitimize hatima yako,
Because each one of us was born with a purpose.
kwa sababu kila mmoja wetu alizaliwa na kusudi.
There's no one that was here for an accident.
Hakuna ambaye alikuwepo kwa bahati mbaya.
You are not called to just wander around, sit, sleep, and wake up in the morning.
Haujaumbwa tu uzurure, ule, ulale, uamke, alafu basi.
You have a purpose, and for you to fulfill it, you need to be within the structure.
Unalo kusudi, na ili uweze kulitimiza kusudi hili lazima uwe ndani ya mfumo,
And we cannot live outside the structure.
na huwezi kuishi nje ya mfumo.
A fish
Samaki
can only swim in water.
anaweza kuogelea tu akiwa ndani ya maji.
You take him out of the kingdom of water,
Ukimtoa nje ya ufalme wa maji, na ndio mwisho wake hapo.
that's the end of it. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So that's how important
Na hivyo inaonyesha jinsi gani ni muhimu
it is to stand or to be within the kingdom and the structure of the kingdom of God.
wa kuwa ndani na kubaki ndani ya ufalme wa Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord, church.
Bwana asifiwe kanisa.
Are we together?
Tuko pamoja.
Okay, so let us go through the structure of the kingdom of God.
Sasa tupitie huu mfumo wa ufalme wa Mungu.
First of all, we have God the Father,
Kwanza kabisa tunaye Mungu Baba,
the sovereign King.
Mungu mfalme wa milele.
He is the ruler and the source of all authority in the kingdom.
Yeye ndiye mtawala na ni chanzo cha mamlaka yote katika ufalme.
Source.
Yeye ndiyo chanzo.
I'm not just saying he has the authority, he's the source.
Sisemi tu kwamba yeye anayo mamlaka, yeye ndiyo chanzo.
So every authority on earth has to be connected to the source
Kwa hiyo kila mamlaka ambayo iko hapa duniani lazima iwe imeunganika na chanzo,
for the authority to work as it is meant to work.
ili mamlaka hiyo iweze kutenda kazi kama ambavyo imekusudiwa.
So when we open our Bibles to 1 Chronicles
Tukifungua Biblia yetu wa kwanza katika kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza
29:11 to 12,
29 mstari wa 11 mpaka 12,
and I'll read very fast.
na nitasoma haraka.
Yours, O Lord, is the greatness, the power and the glory and the majesty and the splendor, for everything in heaven and earth is yours.
Ee Bwana, ukuu ni wako na uweza na utukufu na kushinda na enzi, maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako. Ufalme ni wako, ee Bwana, nawe umetukuzwa u mkuu juu ya vitu vyote.
Yours, O Lord, is the kingdom. You are exalted as head over all.
Wealth and honor come from you. You are the ruler of all things. In your hands are strength and power to exalt and give strength and power.
Utajiri na heshima hutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote, na mkononi mwako mna uweza na nguvu, tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So that is the greatness.
Kwa hiyo huo ndio ukuu.
In the structure we have God the Father.
Katika huo mfumo tunaye Mungu Baba.
When you read also Psalm 103:19,
Ukisoma pia katika ile Zaburi 103 mstari wa 19, Bwana
the Lord says, the Lord has established his throne in heaven, and his kingdom rules over all.
anasema Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni na ufalme wake unavitawala vitu vyote.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And then the next thing in the structure of the kingdom of God is Jesus Christ.
Na katika huo mfumo kitu kinachofuata ni Yesu Kristo.
He is the King of Kings
Yeye ni mfalme wa wafalme
and the Lord of Lords.
na ni Bwana wa mabwana.
Revelation 19:16,
Ile kitabu cha Ufunuo 19:16
the Bible says,
Biblia inasema,
on his robe and on his thigh, he has his name written, King of Kings and Lord of Lords.
naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana.
Luke 1:33.
Luka 1:33,
33. And he will reign over Jacob's descendants forever. His kingdom will never end.
ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele na ufalme wake utakuwa hauna mwisho.
And this, Pendo will paraphrase. It says that all authority in heaven and on earth has been given to me. That is Jesus speaking.
Mamlaka yote ya mbinguni na ya duniani amepewa yeye Yesu Kristo.
Praise the Lord.
Yesu anazungumza. Bwana asifiwe.
So we have Father God, Father the Son, and then we come to the Holy Spirit.
Kwa hiyo tunaye Mungu Baba, Mungu Mwana na anayefuata ni Roho Mtakatifu.
The power
Nguvu
to be in the kingdom. That's the power that is driving us.
hiyo ni nguvu ya kuweza kuwepo katika ufalme, ni yeye Roho Mtakatifu.
That is the power that preserves the kingdom to these days.
Hiyo ni nguvu, yeye Roho Mtakatifu ni nguvu ambayo inaweza kuhifadhi ufalme mpaka sasa.
And the great thing about the Holy Spirit,
Na kitu kikuu kuhusiana na Roho Mtakatifu,
he enables to govern the kingdom from within.
anawezesha kuongoza ufalme kwa ndani, ukiwa ndani ya ufalme,
From within your heart, sorry.
ndani ya mwili, ndani ya akili yako au moyo wako.
Amen. He's the one that tells you, do this, don't do this.
Ndiye anayekuongoza kufanya maamuzi haya au kutokufanya maamuzi haya.
Go there, don't go there.
Nenda pale, usiende pale.
Marry this lady, don't marry her.
Muoe binti huyu, huyu hapana, usimuoe.
Get married to this brother, don't get married to her.
Olewa na huyu kijana, huyu hapana.
Go work for this company, don't go work for this company.
Nenda akafanya kazi kwenye kampuni hii, kwenye kampuni hii hapana.
I remember when I was out of college,
Nakumbuka baada ya kumaliza chuo,
and at that time it was not like you could go to the internet and send your application soft copy. Yeah?
nyakati zile haikuwa kama sasa hivi unatuma nyaraka zako katika mtindo wa
Soft copy, okay. I think everybody, yeah, mtandaoni, okay.
mtandaoni.
So we had brown envelopes.
Sisi tulikuwa tuna bahasha za rangi ya kahawia,
And you could walk with that brown envelope.
na ulikuwa unaweza ukatembea na hiyo bahasha,
And you're exchanging it every few weeks.
na kila baada ya wiki kadhaa inabidi ubadilishe.
Because wherever you go, you don't get a job. And it was for 8 months, I think, I was looking for a job.
Na nikawa natafuta kazi kwa miezi 8 nafikiri,
But I kept praying.
lakini nikaendelea kuomba
Praise and worships all, end of month, middle of the month, night keshas, wherever I was there.
kwenye mikesha, maombi ya kusifu na kuabudu, ibada za kusifu na kuabudu, mwezi, katikati ya mwezi, kote nilikuwepo.
So God started opening doors.
Mungu akaanza kufungua milango.
And the first job that I got
Kazi ya kwanza niliyoipata
was for a cigarette company.
ilikuwa ni kampuni ya sigara,
And it had a fantastic salary.
na ilikuwa ni kazi yenye mshahara mnono.
And I went to the job interview.
Na nikaenda kwenye usaili wa ile kazi, na wananiuliza,
And they're asking me, "Madam, you're not smoking.
"We mama, inaonekana hauvuti sigara, kwa nini unataka sasa kufanya kazi kwenye kampuni hii?"
So why do you want to work for this company?" Oh, my friend, I thought about it.
Rafiki,
I gave them one sentence. They agreed and said, "You'll get the job."
nilifikiria, nikapata sentensi moja, nikawapa hiyo sentensi, wakaniambia, wakakubaliana na mimi, nikapata kazi.
But don't ask me what I said.
Lakini usiniulize nilisema nini.
But the Holy Spirit after that,
Lakini Roho Mtakatifu sasa baada ya huo usaili
he was not giving me rest.
hakuniacha nipumzike.
He said, "Do you know how many people are dying with cancer?
Akaanza kuniambia, unajua ni watu wangapi wamekufa kwa kansa?
Do you know how many will not see the kingdom of God by you just allowing them to smoke?"
Unajua watu wangapi hawataona ufalme wa Mungu kwa wewe tu kuja kufanya kazi hapa?
So I was justifying.
Kwa hiyo nikawa ninajaribu kutetea,
I said, "God, they have willpower, free will.
wanasema hao watu wana uwezo, wana utashi, wana uwezo wa kuamua.
Am I forcing them to go there?"
Je, mimi ndio nawalazimisha waende huko?
I think that is the job of the Holy Spirit, for you to speak to them not to go smoke.
Nadhani hiyo ni kazi yako sasa wewe Roho Mtakatifu uzungumze nao.
But look at the tithe that I can give you. Look at the tithe that I can give you.
Lakini wewe uangalie fungu la 10 ambalo nitakupa kutokana na mshahara huu.
Look at the amount that the church will use.
Hebu angalia kiasi cha pesa ambacho kanisa litapata kutokana na kazi hii.
But the Holy Spirit kept
Lakini Roho Mtakatifu akaendelea
to discern me.
kuendelea kunisaidia kuweza kutambua nini cha kufanya.
So I had to reject the job.
Kwa hiyo ikabidi nikatae ile kazi.
With tears though. With tears.
Nilikataa lakini kwa machozi.
But a few weeks later,
Na baada ya wiki kadhaa
I was also called for a job at the bank.
nikaitwa pia kwa ajili ya kazi katika benki.
And so the rest is history,
Na baada ya hapo ni historia sasa.
because that is where I went from banks to where I am right now.
Na ndio nilikotokea kule kwenye benki mpaka niliko sasa.
So the Holy Spirit is here as part of the structure of the kingdom of God,
Kwa hiyo Roho Mtakatifu yuko katika mfumo wa ufalme wa Mungu
so he can govern you from within,
ili aweze kukuongoza tokea ndani,
but only with your acceptance.
lakini kwa wewe kuwa na mwitikio.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When we read Romans 14:17,
Tukisoma ile Warumi 14:17,
the Bible says, "For the kingdom of God is not a matter of eating and drinking, but of righteousness, peace, and joy in the Holy Spirit."
Biblia inasema, maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So when you see you are encountering a crossroad
Kwa hiyo unapojikuta uko katika njia panda
and you don't know what to do,
na hujui ufanye nini,
it is the Holy Spirit within you
ni Roho Mtakatifu ndani yako
that will give the right decision for you to do.
ndiye atakayekupa uamuzi sahihi wa wewe kuchukua,
Because you are within the structure of the kingdom of God,
kwa sababu uko ndani ya mfumo wa ufalme wa Mungu,
He's guiding you and governing you from within,
anakuongoza kutokea ndani
so you don't waste time doing mark time.
ili usije ukapoteza muda, muda unaenda tu uko sehemu hiyo hiyo moja.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord, church.
Bwana asifiwe kanisa.
Acts 1:8.
Matendo ya Mitume 1:8.
I think this is a verse that you all know.
Nadhani huu ni mstari ambao wote tunaujua.
But the word of God is saying, but you, that means me and you, will receive power when the Holy Spirit comes on you.
Neno la Mungu linasema,
And you will be my witness in Jerusalem and in all Judea and Samaria and Tanzania and the ends of the earth.
lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na Tanzania na hata mwisho wa nchi.
Does Your Bible say Tanzania, praise the Lord.
Mimi nimetafsiri.
Okay, thank you. So I put Tanzania because you see, ends of all the earth, Tanzania is included, aren't it?
Tunaiunganisha Tanzania kwa sababu na yenyewe ni duniani.
And that's how you make the word alive in your life.
Na hivyo ndivyo ambavyo tunafanya neno liwe hai kwenye maisha yetu.
When I tell you Samaria, do you know where Samaria is?
Nikikwambia Samaria unapajua?
You won't even know how it looks like until you Google or ask ChatGPT.
Hata hutajua panafananaje, ama uende au uingie kwenye ChatGPT.
But God says that
Lakini Mungu anasema
when the Holy Spirit comes upon us,
kwamba Roho Mtakatifu atakapokuja juu yetu
He'll make us witnesses
atatufanya sisi kuwa mashahidi katika nchi ya Tanzania
in the land of Tanzania and the ends of the world.
na mwisho wa ulimwengu huko.
So you are not supposed just to stay here in Tanzania.
Kwa hiyo hupaswi tu kubaki hapa Tanzania,
The ends of the world are also yours.
mwisho wa nchi huko nako ni kwako pia.
And the good thing is that you don't have to be there physically.
Na uzuri wake huna haja ya kuwepo kule kimwili.
We have a platform.
Tunazo jukwaa mbalimbali.
So use it well.
Kwa hiyo tumia vizuri.
And youth, you're very good at it.
Na nyinyi vijana mko vizuri sana katika hilo.
What you're posting in your social media accounts,
Kile ambacho unatuma kwenye mitandao yako ya kijamii, tumia jukwaa hilo
use that platform so that you can be a witness of Christ
ili uweze kuwa shahidi wa Kristo hapa Tanzania, nje ya Tanzania, mpaka ulimwenguni kote.
in Tanzania, from Tanzania to the world. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
See yourself in that light.
Jione kwa nuru hiyo.
Hallelujah.
Haleluya.
So the structure of the kingdom of God so far, we have three areas, right?
Mpaka sasa tumeangalia maeneo matatu katika mfumo wa ufalme wa Mungu.
We have God the Father, God the Son, God the Holy Spirit.
Tunaye Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
But these are not three deities.
Lakini hawa sio miungu mitatu wa tofauti.
It is one God.
Ni Mungu mmoja.
If you allow me, Pastor Henry,
Kama utaniruhusu Mchungaji Henry,
I will take your example
naomba nichukue mfano wako
because you're the fatherly figure that is in here. Hallelujah.
kwa sababu wewe ndio baba katika ambao uko hapa.
Yeah, I'm not aware of others, I have not been told, but for you, I'm sure.
Sijui kuhusu wengine, sina taarifa zao, ila kwa wewe nina uhakika.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So Pastor Henry, as you know him,
Kwa hiyo Mchungaji Henry kama mnavyomfahamu
he's our pastor.
ni mchungaji wetu.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Yes, your pastor, you should encourage him. It's if your pastor, man, he's asking, do I have any sheep in the house? Pastor Henry is your pastor.
Msijifanye Mchungaji Henry ni mchungaji wenu.
Do you thank God for him?
Mnamshukuru Mungu kwa ajili yake.
But at the same time,
Lakini pia wakati huo huo
he is the husband to Pastor Lipurize.
yeye ni mume wa Mchungaji Lukurise.
But that has not changed his height
Lakini hilo halijapunguza kimo chake
or his color of skin. Hallelujah.
au rangi ya ngozi yake.
And at the same time, when Ivana and Benita and Liz would come into this room,
Na wakati huo huo pale ambapo Benita na Lizette watakapokuja hapa
they'll call Pastor Henry Daddy.
watamuita Mchungaji Henry baba.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So it is one pastor, one husband, one father, but one person,
Kwa hiyo ni mchungaji, mtu mmoja ambaye ni mchungaji, ambaye ni baba na ni mume, lakini pia ni mtu mmoja, sio watu watatu tofauti.
not three people. So in the same way, Father, God, God the Father,
Na kwa namna hiyo hiyo Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
God the Son, and God the Holy Spirit. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That is the structure of the kingdom of God.
Na huo ndio mfumo wa ufalme wa Mungu.
And then we have a fourth part of the structure of the kingdom of God.
Na tuna sehemu ya nne sasa ya huu mfumo wa ufalme wa Mungu,
And that is the Word of God.
na hili ni neno la Mungu.
The Word of God is living.
Neno la Mungu ni hai,
It's not a text.
sio maandishi, sio fasihi,
It's not literature. It is a living thing.
ni kitu ambacho kiko hai, ni hai.
And that's why when you speak it, it comes to pass.
Na ndio maana ukilisema linakuwa linadhihirika, linafanyika.
The Bible is here for a very long time.
Biblia iko hapa kwa miaka mingi sana,
But it always speaks to our situations every day.
lakini bado inazungumza na hali zetu kila siku.
We can call it the law of the kingdom.
Unaweza ukaiita Sheria ya ufalme,
The way things are working in the kingdom through the word.
jinsi ambavyo vitu vinaendeshwa katika ufalme wa Mungu ni kupitia neno.
It started in the Garden of Eden
Ilianzia pale katika bustani ya Edeni,
when God spoke the word and it came to pass.
pale ambapo Mungu alisema neno nalo likatimilika,
And it is to this very day.
na mpaka hivi leo
What you speak to yourself,
kile ambacho unajiambia, kile ambacho unawaambia watu wengine,
what you speak to people, what even the thoughts, like it's as long as there is a word passing,
hata katika mawazo, ili mradi kuna neno linapita,
it's a creating power,
ina nguvu ya uumbaji,
but it's also a destruction power.
lakini pia ina nguvu ya kuharibu.
So we operate in the kingdom of God through the word of God.
Kwa hiyo tunaenenda katika ufalme wa Mungu kupitia neno la Mungu.
And when we read Matthew 4:4,
Ukisoma ile Mathayo sura ya 4 mstari wa 4, Biblia inasema,
the Bible says, "Man shall not live on bread alone, but on every word that comes from the mouth of God."
naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
And Hebrews 4:12, the Bible says, Hebrews
Waebrania
4,
sura ya 4 mstari wa 12.
verse 12. For the word of God is alive and active, sharper than a double-edged sword. It penetrates even to dividing of soul, spirit, joints, and marrow. It judges the thoughts and attitudes of the heart.
Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li nyepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Are we sleeping?
Tunalala jamani?
Are we there?
Tuko hapa.
Okay. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So, as I said before, the Word of God is alive.
Kama nilivyosema awali, neno la Mungu ni hai
And we operate through the Word of God in the kingdom of God.
na tunaenenda katika ufalme wa Mungu kupitia neno lake.
So there is one question you should ask yourself: what are your words?
Kwa hiyo kama mtu unaweza ukajiuliza wewe mwenyewe ni maneno gani, una maneno gani?
What are you speaking to yourself, to your church, to the people around you?
Unazungumza nini juu yako, juu ya kanisa lako, juu ya watu waliokuzunguka?
What has been spoken upon you?
Nini kimezungumzwa juu yako?
What have you done about it?
Umefanya nini baada ya kupokea hayo matamshi?
As long as you're in the kingdom of God,
Ili mradi uko katika ufalme wa Mungu, maneno yana maana.
words matter. The word of God matters.
Neno la Mungu lina maana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And the fifth area in the structure of the kingdom of God,
Na eneo la tano katika mfumo wa ufalme wa Mungu ni kanisa lenyewe,
it's the church itself. Citizens and ambassadors of the kingdom.
raia na mabalozi wa ufalme wa Mungu.
These are citizens, sons and daughters,
Hawa ni wana na mabinti
and ambassadors of the kingdom.
na mabalozi wa ufalme wa Mungu.
It is me and you.
Ni mimi na wewe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We are the church.
Sisi ndio kanisa.
We are part of the church.
Sisi ni sehemu ya kanisa.
When we read Philippians 3:20,
Tukisoma katika Wafilipi 3:20, tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo.
praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So you are part and parcel of the kingdom of God.
Kwa hiyo wewe ni sehemu ya ufalme wa Mungu.
You are not a small part of the kingdom of God.
Wewe sio sehemu ndogo ya ufalme wa Mungu.
When we remove you from the kingdom of God,
Tutakapokutoa katika ufalme wa Mungu,
there won't be this kingdom of God we're talking about.
hakutakuwa na ufalme kama huu tunaozungumzia sasa hivi.
So you play a very important
Kwa hiyo wewe una sehemu ya muhimu ya kuwa katika ufalme wa Mungu.
part and parcel of the kingdom of God. So we have Father God,
Kwa hiyo tunaye Mungu Baba,
we have Son, who is also God.
Mungu Mwana,
We have the Holy Spirit, who is also God.
Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu.
We have the Word of God, which is also the law of the kingdom of God.
Tunalo neno la Mungu ambayo ni sheria ya ufalme wa Mungu,
And then we have you, the citizen.
ambapo na baada ya hapo tunaye wewe sasa raia wa ufalme wa Mungu.
When you look at the first four,
Ukiangalia katika zile maeneo manne ya kwanza,
besides the way we were talking about us being the citizen of the kingdom of God,
tukiachana na namna ambavyo tunajizungumzia sisi kuwa raia wa mbinguni,
they are all very perfect.
hivi vingine vyote ni vikamilifu.
There's nothing to change.
Hakuna cha kubadilisha, hakuna cha kubadili, hakuna cha kuboresha.
There's nothing to alter. There's nothing to improve. But when we come to the fifth part of the kingdom and the structure of the kingdom of God,
Lakini tukija kwenye eneo la tano la mfumo wa ufalme wa Mungu, ambao sasa ni sisi kama raia, kuna kazi ya kufanyika.
that is us as citizens, there is work to do. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen. Because we are not finished projects.
Kwa sababu bado sisi sio project ambazo zimekamilika.
We grow each and every day.
Tunakuwa kila itwapo leo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
God is calling us in 1 Peter 2:9.
Mungu anatuita katika Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9,
He calls us, but you are, me and you are,
anatuzungumzia sasa mimi na wewe.
a chosen people, a royal priesthood, a holy nation, a people belonging to God, so that we can give praises of Him who called you out of darkness and into the light.
Anasema bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
So you're not small.
Kwa hiyo wewe sio mdogo.
You're not small, you're chosen.
Wewe sio mdogo, wewe umechaguliwa.
You're also not ordinary. You are a royal priesthood.
Na wewe sio wa kawaida, wewe ni ukuhani wa kifalme.
And you are a nation.
Na wewe ni taifa.
Very important in the structure of the kingdom of God.
Ni wa muhimu sana katika mfumo wa ufalme wa Mungu.
Can you imagine removing chosen people in the kingdom of God?
Hebu pata picha, mnaondoa watu waliochaguliwa na Mungu katika ufalme wa Mungu.
Removing royal priesthoods in the kingdom of God.
Kuondoa kuhani wa kifalme,
Removing a nation in the kingdom of God.
kuondoa taifa katika ufalme wa Mungu.
So don't take yourself as a small entity.
Kwa hiyo usijichukulie kama mtu ambaye ni mdogo au sehemu ndogo.
When you understand this, you'll understand why you are supposed to come to church, why you should serve in the kingdom of God, why are you existing, why are you living where you are, why is your circumstance like that?
Ukielewa hili, hili itakusaidia kujua umuhimu wa wewe kuwepo kanisani, kwa nini umepitia ulivyopitia na mengineyo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And we have two more things in the structure of the kingdom of God.
Na tuna vitu viwili vingine katika mfumo wa ufalme wa Mungu.
We have angels, servants, and messengers of the kingdom.
Tunao malaika ambao ni wajumbe na watumishi wa katika ufalme wa Mungu.
They are being sent by God
Wanatumwa na Mungu kuja kwetu sisi
to us and also to do different things in the kingdom of God.
ili kufanya vitu mbalimbali katika ufalme wa Mungu.
We read in the Bible, there's a time Angel Gabriel was sent for a message.
Tunasoma katika Biblia, tunaona kwenye Biblia kuna wakati malaika Gabrieli alitumwa kwa ajili ya ujumbe maalum.
So these are important heavenly beings.
Hawa ni viumbe wa kiungu wa muhimu.
And last, there is the kingdom principles, the values and culture of the kingdom of God.
Na mwishowe kuna kanuni, misingi na utamaduni wa ufalme wa Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Every kingdom has its values
Kila ufalme una misingi yake na una utamaduni wake
and has its culture and has its principles.
na una kanuni zake.
And as I said before, they were all created from the very beginning of the existence of this earth.
Na nilisema kama nilivyosema awali, hivi vyote viliumbwa tangu mwanzo wa kuwepo kwa ulimwengu.
Even when the devil was trying to manipulate and destroy it
Hata pale ambapo shetani alikuwa anajaribu kudanganya na kuharibu
by deceiving Adam and Eve,
kwa kuwadanganya Adamu na Eva,
God gave us redemption through Christ Jesus,
Mungu akatupa ukombozi kupitia Yesu Kristo,
making As we operate in the structure of the kingdom of God,
ili kuhakikisha bado tunaenenda au tunatenda kazi katika ufalme wa Mungu.
these values and culture
Hizi tamaduni na hii misingi
will manifest in our life
vitadhihirika kwenye maisha yetu
and propel us to fulfill the kingdom of God.
na kutusogeza ili kutimiza
The purpose and purpose of the purpose of God.
kuweza zitatusogeza ili kuweza kutimiza kusudi la Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So I give you some homework.
Kwa hiyo nitawapa kazi ya nyumbani.
You will read Matthew 5 to 7.
Mtasoma Mathayo sura ya 5 mpaka ya 7.
But when you read through those chapters,
Lakini utakaposoma katika sura hizo
you will see God speaking about the values and the norms and the principles of the kingdom of God.
utaona Mungu akizungumza kuhusiana na sheria, misingi na kanuni za Mungu.
He mentions things like love,
Inazungumzia vitu kama upendo, unyenyekevu, imani, utii.
humility, faith, obedience. Those are the principles, values, and culture of the kingdom of God.
Hizo ndio kanuni, misingi na utamaduni wa ufalme wa Mungu.
So, as I said before,
Kama nilivyosema awali,
I will stick with number 5, which is us the citizens, the kingdom of God.
nitaweka mkazo zaidi kwenye namba 5 ambayo ni sisi raia,
Because everything else is perfectly made.
kwa sababu vingine vyote vimeundwa kikamilifu.
It is us that need the changing and the transformation
Ni sisi ndio tunahitaji kubadilishwa na tunahitaji badiliko
so that we can be like Christ Jesus.
ili tuweze kuwa kama Yesu Kristo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord, church.
Bwana asifiwe kanisa.
It is how we exist in the kingdom of God
Ni namna ambavyo tunakuwepo katika ufalme wa Mungu
that dictates
ambayo
our existence into the eternity.
inaamua uwepo wetu katika milele.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It depends what you do now.
Inategemea unafanya nini sasa hivi.
It depends on how you behave now.
Inategemea una tabia gani sasa hivi.
That will tell you the position,
Ndio itakwambia nafasi, mahali
the place, the type of house
na aina ya nyumba ambayo utaishi huko mbinguni.
you will live in heaven. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
What you do now, I repeat,
Narudia tena, unachokifanya sasa hivi kitaamua
will dictate whether the door will close in heaven and you are the last one to enter,
kama ni wewe ndio wa mwisho kuingia mlango wa mbinguni utakapofungwa,
or you are in the mansion before Christ and he says, "Well done, my daughter, well done, my brother," because of what you are doing right now.
au utakuwa katikati ya kundi la wale ambao wanaambiwa na Bwana Yesu, hongera mwanangu, hongera binti yangu, mtumwa mwema.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I remember my brother used to say,
Ninakumbuka kaka yangu alikuwa anapenda kusema,
even if it is me and then the door closes, it is all right as long as I'm inside.
alikuwa anasema yani hata kama sasa ndio mlango unafungwa na mimi ndio nimeingia, hamna shida, ni mradi niko mbinguni.
Let that not be you.
Yaani huyo sio wewe sasa, unayo kazi ya kufanya.
You have work to do. Hallelujah. And I'm also teaching him, let that not be you. You have work to do.
Na yeye pia huwa anamwambia kwamba wewe usiwe mtu wa namna hiyo, unayo kazi ya kufanya.
Your destiny is not just to enter heaven.
Hatima yako sio kuingia tu mbinguni, ni kutimiza
It's to fulfill the destiny and the purpose God has given you.
hatima na kusudi ambalo Mungu amekupa.
Amen.
Amen.
So don't agree just to enter heaven.
Usikubaliane tu na wewe kuingia tu mbinguni.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So we have learned that God is the uppermost authority,
Na tumejifunza kwamba Mungu yeye ndiyo mamlaka iliyo kuu zaidi,
but there is a way he delegates his authority.
lakini kuna namna ambavyo anagawanyisha mamlaka yake.
And here on earth, I'm talking about.
Nazungumzia hapa sasa duniani.
The authority that God has given women and men of God
Hapa sasa duniani mamlaka ambayo Mungu amewapa wanawake na wanaume walio katika ufalme,
is what we will discuss a little bit more.
na hicho ndicho ambacho tutakiangalia kwa zaidi kidogo hapa.
First of all, we have to understand
Kwanza kabisa lazima tuelewe
that that authority is not made by man.
kwamba hayo mamlaka hayajawekwa na wanadamu.
As long as they are in the structure of the kingdom of God, they are born again, they're serving God,
Ili mradi wako katika ufalme, wamezaliwa upya, wanamtumikia Mungu
and they serve the kingdom of God,
na kutumika katika ufalme wa Mungu,
be assured that that authority
huwa na uhakika kwamba mamlaka hayo,
has been given to them by God. Has been given to them by God.
wamepewa na Mungu,
So it is not them wanting that authority.
na sio kwamba wao ndio wanayataka mamlaka hayo,
And God delegates that authority
na Mungu anakaimisha mamlaka hayo
to pastors, to apostles, to teachers, to prophets, to evangelists.
kwa wachungaji, kwa mitume, kwa walimu, kwa manabii, kwa wainjilisti,
But also in the government, just know if there's a born-again minister,
lakini pia katika serikali, ili mradi kuna waziri ameokoka,
it's an authority set by God.
ni mamlaka ambayo imewekwa na Mungu.
Even if when we get a born-again president,
Hata tukipata rais ambaye ameokoka,
it's an authority set by God.
ni mamlaka ambayo imewekwa na Mungu.
So there's a way God delegates his authority downwards.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo Mungu anakaimisha majukumu haya kwenda chini.
When we read at the time of Moses,
Tunaposoma nyakati zile za Musa
when they had already crossed Jordan, the Red Sea,
walipokuwa wamevuka ile bahari ya Shamu,
he was ruling over the nation of Israel.
akawa anatawala lile taifa la Waisraeli,
And then he was listening to each and every case coming to him.
na alikuwa akisikiliza kila kesi ambayo ilikuwa ikija kwake.
It was exhausting until he got an advice from a wise man
Ilikuwa inamchosha mpaka pale alipopata ushauri kutoka kwa mtu mwenye hekima, kutafuta namna ya kuweza kukaimisha hayo majukumu, kugawanya.
to find a way of delegating it. I want to believe that God already, even using that person to tell him or giving him peace to do so, is a way of showing his structure in the way he delegates things to people.
Hata namna ambavyo yule baba alipata hekima na amani ya kuweza kumwambia Musa jambo lile, inaonyesha namna ambavyo Mungu ana huo mgawanyo wa majukumu.
And that's where we come from the scripture that we read in the morning before, from Romans 13:1-2, that says that let everyone be subject to a governing authority, for there is no authority except that which God has established.
Na hiyo ndio inaturudisha kwenye mstari ambao tulisoma awali wakati tunaanza mahubiri kwamba kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu.
And when we read Hebrews 13:17,
Tukisoma ile Waebrania 13:17,
the word of God is saying,
neno la Mungu linasema,
obey your leaders and submit to them, for they are keeping watch over your soul as those who will have to give an account.
watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu kama watu watakaotoa hesabu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
In this church and other churches, you'll find different types of leaders.
Katika hili kanisa na makanisa mengine utakuta namna aina tofauti ya viongozi,
But the top leaders in this church
lakini viongozi wa juu kabisa katika kanisa hili
is our pastors.
ni wachungaji wetu.
As much as they are also our leaders,
Japokuwa wao ni viongozi wetu,
they also have leaders they have to abide to.
na wao wana viongozi ambao lazima wawe chini yao.
This is how God has delegated the responsibilities.
Hivi ndivyo ambavyo Mungu ameweka mgawanyo wa majukumu.
There is the bishop, the overseer of all TAG churches in Tanzania.
Kuna askofu mkuu ambaye ni mwangalizi wa makanisa yote Tanzania ya TAG,
And then I think there's Jimbo. There's Jimbo. I don't know what Jimbo is.
There's a bishop of the Jimbo,
Kuna askofu ambaye anasimamia jimbo,
and then there's a section,
alafu pia kuna mwangalizi wa section,
a leader that oversees the section.
mwangalizi ambaye anakuwa anaangalia sehemu ya section.
And then when they come and say, who is overseeing Lampshine Church?
Alafu sasa wanakuja kuuliza nani analiangalia kanisa la Lampshine.
You hear it's Pastor Henry and Pastor Felipe Mwangi.
Utasikia kwamba ni mchungaji Henry pamoja na mchungaji
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So that is the structure, and that's how God has delegated his authority to us.
Kwa hiyo sasa huo ndio mfumo na namna ambavyo Mungu amegawanyisha majukumu kwetu.
And Pastor didn't stop there.
Na mchungaji hakuishia hapo.
They also used God's principle, amen,
Na wao pia wakatumia kanuni ya Mungu.
and delegated some of the authority to different leaders in the church.
Wakagawanyisha majukumu, mamlaka mbalimbali kwa baadhi ya viongozi kanisani.
And some of you here,
Na baadhi yenu hapa
you might not be leaders of this church,
mnaweza msiwe viongozi wa kanisa hili,
but you're leaders in different kind of, I don't know, like TAFES. I hear there's some people that chairman, chairwoman, treasurer. It goes on and on. It's the structure of God.
na wengine mnaweza msiwe viongozi wa hapa kanisani, lakini ni wa viongozi wa shirika mbalimbali kama TAFES, katika nafasi mbalimbali, mwenyekiti, mweka hazina. Kwa hiyo tunaona huu mgawanyo wa majukumu unaendelea mahali kote.
So for this structure to work,
Ili sasa huu mfumo uweze kufanya kazi,
it requires submission.
ndio tunahitaji utii.
And submission is not a weakness.
Na utii sio udhaifu,
It's an obedience.
ni utii.
It is very powerful.
Ni utii una nguvu.
Sometimes we wonder how God operates.
Unajua wakati mwingine tunashangaa namna ambavyo Mungu anafanya kazi.
God always sometimes uses the weak things to glorify himself.
Wakati mwingine anatumia vitu ambavyo ni vinyonge ili kujitukuza.
So you think maybe he will force you to submit by giving maybe thunder and fire comes down until you submit.
Na unaweza ukadhani labda atakulazimisha umtii, akashusha radi hapo ili umtii.
But God gives us the power of submission for our growth.
Lakini Mungu anatupa ile nguvu ya utii kwa ajili ya ukuaji wetu wenyewe.
So we are supposed to submit to our pastors,
Kwa hiyo tunatakiwa kuwatii wachungaji wetu,
to submit to the leadership that is above us.
tutii uongozi ambao uko juu yetu.
And that is a way of operating in the kingdom of God.
Na hivyo ndivyo namna ya kuenenda sasa katika ufalme wa Mungu.
So why do we submit?
Kwa hiyo sasa kwa nini tunatii?
First, because it is God's kingdom order.
Kwanza, kwa sababu ya kwanza ni kwa sababu ni utaratibu wa ufalme wa Mungu.
You not submitting
Wewe kutokutii inatuambia
tells us you are rebelling against the structure of God.
wewe umekuwa mkaidi dhidi ya ufalme wa Mungu.
And we already know what happens to people who disobey
Na tunajua nini huwa kinawatokea watu ambao ni wakaidi,
or rebel to abide to the structure of the kingdom of God.
watu ambao wanaenda kinyume na mfumo wa ufalme wa Mungu.
It is in this disobedience
Ni katika huku kutokutii
that we bring disorder,
tunaleta mvurugano,
confusion,
mchanganyo
and spiritual vulnerability.
na
Yes.
kupungua nguvu ya kiroho.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
You not obeying
Wewe kutokutii
your pastors or leaderships or instructions,
maelekezo ya viongozi na wachungaji
it's not harming the one that has given that instruction or told you to do something.
hauleti madhara kwa yule tu aliyekupa maelekezo ya kufanya kitu fulani.
It is harming you who disobeys,
Inakudhuru wewe ambaye si mtii,
because you become vulnerable.
kwa sababu unakuwa hauna ulinzi,
Yes. Yeah, spiritual vulnerability.
unakosa ulinzi kiroho, utakuwa umechanganyikiwa,
You will be confused. And also you will get disorder.
na
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It has an impact on you.
Inaleta athari kwako wewe,
Because God says,
kwa sababu Mungu anasema
even if you don't do it,
kwamba hata kama usipofanya
He can raise stones to do it.
atainua mawe yafanye.
So a person to do it is not, it's not that that is important, but you are subjected to submission so that it can help you.
Kwa hiyo wewe kutokutenda sio muhimu kama ambavyo
It's not as important as it is helping you to submit to God.
kwa hiyo kutii kuna kusaidia zaidi wewe kuliko ile kuamua kwamba utii.
Yes, something like, not like that. I want to say is that
Anachotaka kusema ni kwamba
when you submit to God,
unapomtii Mungu
it's not you're doing favor to God.
sio kwamba unamsaidia Mungu au unamfurahisha Mungu
Or when you're submitting to your pastors,
au kutii wachungaji wako,
it's not that you're doing favor to your pastors.
sio kwamba ni unawafurahisha wao,
It is for you
ni kwa utii ni kwa ajili yako wewe,
to grow and get that spiritual security.
ili uweze kukua na kupata ulinzi wa kiroho,
Because when God sends you somewhere,
kwa sababu Mungu akikutuma mahali
He provides for you.
anakupa pia mahitaji ya huko unakoenda,
And the people He has set for you
na watu ambao amewainua kwa ajili yako
are to help you see the instructions He has for you.
wapo kwa ajili ya kukusaidia kuona maongozi au maelekezo ambayo Mungu ameyatoa.
So if you're not obeying them,
Kwa hiyo kama hauwatii hao watu ambao wametumwa kwa ajili yako,
you're actually not obeying God.
kimsingi ni kwamba haumtii Mungu.
And so you will not have the protection from God
Kwa hiyo hautakuwa na ule ulinzi kutoka kwa Mungu,
because you're outside His kingdom.
kwa sababu uko nje ya ufalme wake.
Are we together?
Tuko pamoja sasa au nimewachanganya zaidi?
Or have I confused you more? Do we understand each other?
Tunaelewana?
Are we together, church?
Tuko pamoja kanisa?
Amen. Amen. Praise the Lord.
Amen. Bwana asifiwe.
The second reason for why we are submitting under the authority
Sababu ya pili kwa nini tunatii chini ya uongozi
is for guidance, learning, and protection.
ni kwa ajili ya uongozi, kujifunza na ulinzi.
Pastors that are set for us,
Wachungaji ambao wapo kwa ajili yetu
they've been equipped with what was required to learn
wamewezeshwa kwa ajili ya kile ambacho wanatakiwa kujifunza
so that you can fulfill your destiny.
ili wewe uweze kutimiza hatima yako.
But it takes the power of submission
Lakini inakuhitaji kuwa na nguvu ya utii
for you to retrieve
ili wewe uweze kupokea kile ambacho kipo kwa ajili yako.
what is there for you. For instance, Pastor has a message for you from God.
Mfano hapa mchungaji ana ujumbe wako kutoka kwa Mungu,
He has prayed, she has prayed, or he has prayed.
ama ameomba ni mchungaji Henry au ni mchungaji Mfurise,
And God says, I'll tell Onesmo next month this year, he's going to the US.
amwambia Onesmo kwamba mwakani kipindi kama hiki anaenda Marekani.
And then you comes to the church, you are not there.
Lakini mchungaji anakuja kanisani, Onesmo hayupo.
Look for you, you are not picking up your phone.
Anakupigia simu upokee.
You miss the message.
Unapishana na ule ujumbe.
And in the kingdom of God, there's timing.
Na katika ufalme wa Mungu kuna swala la majira.
You will be lucky if God gives her the same message again, again for you. But most of the time, when the message is gone, it's gone.
Utakuwa, lakini mara nyingi ujumbe ukienda wakati wake umepita, umepita.
So it helps you for you to be guided, to learn, and for your protection.
Kwa hiyo unakusaidia. Kwa hiyo utii unakusaidia wewe kuweza kuongozwa, kujifunza na ulinzi.
When we read Jeremiah 3:15,
Ukisoma Yeremia 3:15,
the word of God is saying,
neno la Mungu linasema,
"Then I will give you shepherds after my own heart, who will lead you with knowledge and understanding."
nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na fahamu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So our pastors, our leaders are here
Kwa hiyo wachungaji wetu, viongozi wetu wako hapa
to give us the knowledge and understanding that we require
kutupa maarifa na ufahamu ambao tunauhitaji
for our learning, guidance, and protection.
kwa ajili ya ulinzi wetu,
In Proverbs 11:14, I'll read it and paraphrase.
Katika ile Mithali 11:14 inasema,
Where there is no guidance, a people fall, but in an abundance of counselors there is safety.
pasipo uongozi watu huanguka, lakini penye wingi wa washauri kuna salama.
Safety. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So in submission to our pastors, you get the guidance, you get the counsel, and you will be safe.
Na kwa kuwa chini ya wachungaji tutapata usalama, tutapata ushauri na maongozo.
And third,
Na sababu ya tatu kwa nini tutii,
submission demonstrates the value of humility.
Come again?
Submission demonstrates the value of humility.
Utii unaonyesha thamani ya unyenyekevu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The kingdom, humility is the path to greatness.
Unyenyekevu ni njia ya kutupeleka kwenye ukuu.
Submitting to leadership shows our trust in God's process, not just in man.
Utii unatuonyesha ile imani tulionayo katika mchakato wa Mungu na sio tu wanadamu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So, as I said, we have values in the kingdom of God.
Kwa kama nilivyosema, tuna misingi katika ufalme wa Mungu,
Submitting is one of the values that comes out from humility.
na utii ni mojawapo ya msingi ambao unatokana na unyenyekevu.
And for others, humility might seem to be as a weak character,
Na kwa baadhi ya watu unyenyekevu unaweza kuonekana kama tabia ambayo ni ya kinyonge,
but the Bible tells us it is greatness.
lakini Biblia inatuambia unyenyekevu ni ukuu.
When you read James 4,
Ukisoma ile Yakobo
6-7,
4:6-7, Biblia inasema,
the Bible says, God opposes the proud, but gives grace to the humble. Submit yourself then to God. Resist the devil, and he will flee from you.
kwa hiyo husema Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So when you are proud,
Kwa hiyo unapokuwa una kiburi,
you're most likely not going to get what God has for you.
hautapata kile ambacho Mungu anacho kwa ajili yako.
It is in humility. It is in humility
Ni katika unyenyekevu
that we see the greatness of God.
tunaona ukuu wa Mungu,
It is in humility that He raises up to be in greater places.
ambapo tunaona watu wakiinuliwa kwenda mahali pa juu zaidi.
And humility is taught by submission.
Na unyenyekevu unafundishwa na utii.
So when you look at the whole picture,
Kwa hiyo ukiangalia picha nzima,
submission is profitable to us.
utii una faida kwetu.
It's not a dominating, it's not for you to feel inferior. It is beneficial to us.
Sio kitu ambacho tutasema kitatutawala au kinatufanya tuwe wanyonge, ni kwa faida kwetu, kwa sababu
Because in submission, we will learn,
katika utii tutajifunza, tutamtii Mungu, utakuwa salama,
we will obey God, we will be safe, we will be great.
utakuwa mkuu,
Because God will manifest Himself in our submission.
kwa sababu Mungu atadhihirika katika utii wetu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
So last,
Na mwisho,
I would just like us to learn a little bit about how to submit in a healthy way.
nataka tujifunze kidogo juu ya utii katika namna yenye afya,
And I want to concentrate it into the leadership of our pastors, but you can apply it into any other leadership that you are under.
na tutaweka mkazo katika uongozi wa wachungaji wetu, lakini unaweza ukaweka katika uongozi wa aina yoyote ule,
And also under the authority or the submission of God.
na pia utii katika mamlaka ya Mungu.
So how do we submit in a healthy way?
Kwa hiyo ni namna gani tunaweza kutii kwa namna yenye afya?
It is sad
Inasikitisha
that some people have taken this as a stick to hit people with.
kwamba kuna watu wametumia hii kama namna ya kuwachapia wengine.
Where you are supposed to submit to me, so they will do all kinds of things.
Kwa hiyo kwa sababu mtu unatakiwa kunitii mimi, basi utafanya vitu vyote.
So some of the things are also sometimes not godly.
Na wakati mwingine hivi vitu vinakuwa si vya kimungu.
So there's a healthy way of submitting.
Kwa hiyo kuna namna yenye afya ya utii,
And while you're doing it, the Holy Spirit will help you.
na unapofanya hivyo Roho Mtakatifu atakusaidia.
First of all, you require to honor your leader publicly and privately.
Kwanza kabisa unatakiwa kumheshimu kiongozi wako mbele za watu na mkiwa nyinyi tu wawili.
It's easy to honor your leader publicly.
Na unajua ni rahisi kumheshimu kiongozi wako mbele za watu,
But what are you doing privately
lakini unafanya nini ukiwa sirini?
when they are not with you?
Pale ambapo wanakuwa hawako na wewe,
How do you honor your leaders?
unawaheshimu vipi viongozi wako?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It is very sad that you can find people joining conversations or even in the social media
Inasikitisha kwamba unakuta watu wanajiunga na mazungumzo, iwe ni kwa kuonana au mtandaoni,
that are against your leaders.
mazungumzo ambayo yako kinyume na viongozi wetu.
As long as they have been sent by authority of God,
Ili mradi wametumwa na mamlaka ya Mungu,
we are supposed to honor them publicly and privately.
tunatakiwa kuwaheshimu mbele za watu na sirini.
When you enter rooms that discuss maybe, let's say, your CP,
Ukiingia katika vyumba ambavyo unakuta CP wako wanajadiliwa,
and you say, her dress was too long, her hair was so and so, I don't know, she looks a little bit chubby nowadays. Why are you joining?
unasikia wanasema yeye ndevu zake ilikuwa ndefu sana, yaani siku hizi anaonekana yuko rafu rafu, ni mchafu mchafu. Wewe kwa nini unashiriki mazungumzo hayo?
That is not your portion.
Hiyo sio sehemu yako, hutakiwi kuungana nao,
You're not supposed to join them. Because you know CP is one of the elders of Lampshine Church,
kwa sababu unajua CP ni mmojawapo wa wazee wa kanisa la Lampshine ambaye ni kiongozi.
also a leader. So I will honor her privately.
Mimi nitamheshimu pia pale ambapo hanioni.
The same goes for your pastors.
Vivyo hivyo pia kwa wachungaji wako, pia kwa Mungu.
The same goes for God. There's some jokes on the internet about God and you're joining.
Kuna mamizaha huko mtandaoni kuhusiana na Mungu na wewe unashiriki,
About your Lord Jesus and you're joining.
kuhusiana na Bwana Yesu na wewe unashiriki.
This is not a way of submitting.
Hii sio namna ya utii.
Submitting is publicly and privately.
Utii ni mbele za watu na sirini pia.
And you can read it by yourself in 1 Timothy 5:17.
Na utasoma kwa wakati wako katika Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And then also another way of submitting in a healthy way is pray for your leaders.
Namna nyingine ya kutii kwa afya ni waombee viongozi wako.
When was the last time you prayed for your leaders?
Ni lini mara ya mwisho uliombea viongozi wako?
And I'm talking about all kinds of leaders you have.
Na ninazungumzia viongozi wa aina zote ulionao.
But most importantly, when did you pray for your pastors?
Na zaidi ya yote, ni lini uliombea wachungaji wako?
It's a question you have to ask yourself.
Ni swali ambalo lazima ujiulize mwenyewe.
Not praying for them
Kutokuombea ni ukaidi.
is rebellion, because you are supposed to pray for your pastors so that God will protect them, so you will be safe.
Kwa sababu kuwaombea, unatakiwa uwaombee Mungu awalinde ili wewe uwe salama.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So if you are not doing so, start doing so.
Kwa hiyo kama hufanyi hivyo, anza kufanya hivyo sasa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The third way of submitting in a healthy way
Njia ya tatu ya kutii kwa namna yenye afya
is to receive correction with humility.
ni kupokea maonyo au marekebisho kwa unyenyekevu.
As I said before,
Kama nilivyosema awali,
we are not finished products.
sisi sio bidhaa iliyokamilika.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We are not finished products.
Sisi sio bidhaa iliyokamilika.
We do mistakes
Tunafanya makosa
You will need to be corrected.
Na wakati mwingine tunapaswa kurekebishwa.
So let pride not go before your correction.
Kwa hiyo usiache kiburi kikatangulia kabla ya mbele ya marekebisho.
A pastor has told me so, so, so Sunday I'm not coming.
Mchungaji kaniambia hivi na hivi, kwa Jumapili mimi siji.
CP told me I'm eating too fast my swallowship, so I'm not going to take anymore.
Kwa hiyo mchungaji CP amesema ninakula swallowship nyingi kupitiliza, Jumapili sichukui.
You understand?
Na nielewa
There must be a humility to how we receive correction.
lazima kuwe na unyenyekevu katika namna ambavyo tunapokea marekebisho au maonyo.
Just know that when somebody corrects you,
Jua tu kwamba mtu anapokurekebisha anakupenda,
they love you. They do it out of love.
wanafanya kwa upendo,
They see the potential in you.
anaona uwezo ulio ndani yako,
They know that you have a better version of yourself,
wanajua kwamba kuna toleo bora zaidi la wewe
so that it has not exposed itself so far.
ambalo bado halijajidhihirisha mpaka sasa.
So by correcting you, they know you become a better version of yourself.
Kwa hiyo kwa kukurekebisha wanakusaidia uwe mtu bora zaidi,
And that's where growth is.
na hapo ndipo kuna ukuaji.
You cannot grow if you're not taking corrections.
Hauwezi kukua kama haukubaliani na maonyo au marekebisho.
Even when you have a company,
Hata unapokuwa una kampuni, biashara yako mwenyewe, na wateja wanakuja.
your own business, and your customers come. I'm in customer care, so I deal with customers all the time.
Mimi niko kwenye huduma ya wateja, kwa hiyo nashughulika na wateja mara kwa mara,
And they can tell you all the bad things.
na wanaweza kukwambia mambo
All the bad things about your company.
kasoro zote kuhusiana na kampuni yako,
So that is the time for you to grow.
na huo sasa ni wakati wako wa wewe kukua.
Because you take those and you try to make them better.
Kwa hiyo unazichukua hizo kasoro au udhaifu na unafanyia kazi.
And you grow your company, you grow your section, you grow your department.
Baada ya kupokea huo ukosoaji, unaweza kukua katika kampuni, katika idara yako, katika section yako.
But if you say, these customers, bwana, they talk too much,
Lakini ukisema hao wateja bwana wanaongea sana, nitabaki kama nilivyo.
I will stay the way I am. If he wants or she can go somewhere else.
Kama hutaki unaweza ukaenda mahali pengine.
With time,
Baada ya muda
your company will die.
kampuni yako itakufa,
Because they'll go speak about it.
kwa sababu watu wamesema,
They'll go tell another person.
watu wataenda kuambia watu wengine,
Those people will experience the same thing in your company.
na hao watu wengine walioambiwa watakutana na uzoefu huo huo,
And at the end of the day, you will blame the devil
na mwisho wa siku utabaki unamlaumu shetani
so that the business died, but it was you not taking correction.
kwamba biashara imekufa, lakini ni wewe kutokupokea maonyo au mrejesho wa watu wengine.
And the same thing goes for us as well.
Na mambo hayo pia ni kwetu sisi pia.
In what we do and where we are put
Kile ambacho tunafanya na mahali ambapo tumewekwa katika ufalme wa Mungu,
in the kingdom of God. It is through correction that we will grow
ni kupitia maonyo ndio tutakuwa na kuweza kusimamishwa.
and being established. And the fourth way of submitting in a healthy way
Na njia ya nne ya kutii kwa afya
is serve in unity with church vision.
ni kutumika sambamba na maono ya kanisa.
What is our vision?
Maono yetu ni nini?
Do you remember? What's our vision?
Tunakumbuka maono ya kanisa la Lampshine?
So if you don't even know the vision, where are we heading?
Kama hamyajui maono, tunaelekea wapi?
Praise the Lord. Matthias, what is our vision?
To raise spirit-filled role models.
Amen. So what did you say?
Amen.
Yeah. So we are supposed to raise spirit-filled role models.
Kwa hiyo tunapaswa kuinua watu wa mfano waliojaa na Roho Mtakatifu.
Are you raising spirit-filled role models in your life?
Je, wewe katika maisha yako unainua watu wa namna hii?
Are you serving in unity with the vision of the church?
Je, unatumika sambamba na maono ya kanisa?
How do you raise them?
Je, unawainuaje?
You invite them to church.
Unawakaribisha kanisani,
You go with them to fellowship.
unaenda nao katika ibada za ushirika,
You wake them up to pray in the morning.
unawaamsha kuomba asubuhi.
That's how you serve in unity with the vision of the church.
Hivyo ndivyo ambavyo unatumika sambamba na maono ya kanisa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It's the way of submission.
Na ni namna ya utii.
And last is that you stay teachable under the word.
Na mwisho ni kubaki mtu ambaye unafundishika chini ya neno.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And that you can see in Acts 17:11.
Na hiyo tunaiona katika Matendo 17, katika ile sura ya 17 mstari wa 11.
You read it yourself.
Utasoma kwa wakati wako.
Remain teachable.
Baki kuwa mtu ambaye unafundishika.
We have always something to learn,
Wote tuna kitu cha kujifunza kutoka kwa wengine, hata kupitia watoto.
even through children. I remember one day I was with my nephew,
Nakumbuka siku moja nilikuwa na mtoto wa kiume wa ndugu yangu,
and he's very open-minded.
na ni mtu ambaye ana mtazamo chanya sana.
So I asked him, I woke up in the morning and I was telling him, why did you not greet your grandpa?
Na nimeamka asubuhi na namuuliza, kwa nini haujamsalimia babu?
And he told me,
Na akaniambia,
we came out of the room together.
tulitoka chumbani pamoja.
I did not hear you greeting your father.
Mimi sikukusikia wewe ukimsalimia baba yako.
So, because you have not greeted your father, I was waiting for you to greet your father so I can greet my grandfather.
Kwa hiyo nilikuwa nasubiri wewe umsalimie baba yako kwanza, alafu na mimi ndo nimsalimie babu yangu.
So he taught me something.
Kwa hiyo akanifundisha kitu.
How can I want him to do something that I myself have not done yet?
Je, ninatakaje yeye afanye jambo fulani lakini mimi mwenyewe sijafanya?
So remain teachable.
Kwa hiyo baki kuwa mtu ambaye unafundishika.
It was small, but it entered, and you cannot slap him, you cannot beat him because he said the truth.
Ilikuwa ni jambo dogo lakini liliingia moyoni na huwezi kumzaba kibao.
So let's remain teachable under the hands of our pastors, our leaders,
Kwa hiyo tuendelee kubaki watu ambao tunafundishika chini ya uongozi wa wachungaji wetu, viongozi wetu,
and also under the authority of God.
lakini pia chini ya mamlaka ya Mungu.
It is only then that we will prosper
Ni hapo tu ndio tutaweza kufanikiwa
and fulfill the destiny that God has for us
na kutimiza ile hatima ambayo Mungu anayo kwa ajili yetu,
and remain in the structure of the kingdom of God.
na kubaki katika mfumo wa ufalme wa Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So I invite all of you this morning
Kwa hiyo ninawakaribisha wote asubuhi ya leo
to examine yourself.
kujikagua,
It is not about pointing fingers.
sio kuhusiana na kunyosheana vidole,
Neither was I sent by my pastors to say this.
wala sikutumwa na wachungaji kuyasema haya,
But it is way the kingdom of God is structured.
lakini ni ndivyo ambavyo ufalme wa Mungu ndivyo ulivyo mfumo wa ufalme wa Mungu.
And when God releases a word in any area of our life that needs correction,
Na Mungu anapoachilia neno ambalo linagusa maisha, sehemu ya maisha yako ambayo inahitaji mabadiliko,
He sees the blessing that is before you.
anaona baraka ambayo iko mbele yako,
But He sees what is hindering you from getting that blessing.
lakini anaona pia nini kinazuia baraka hiyo.
So He's calling you to change your attitude,
Kwa hiyo anakuita ili kubadili mtazamo wako,
to look in areas that you can correct yourself,
kuangalia maeneo ambayo unaweza ukajirekebisha,
so that the blessing that He has for you,
ili ile baraka alionayo kwa ajili yako
you can receive at the appointed time.
uweze kuipokea wakati ambao umeamuliwa, umeamua.
Not submitting will just delay your blessing.
Kuto kutii kutachelewesha baraka yako.
It's until you understand the lesson
Ni mpaka pale utakapoelewa somo
that you will not repeat the class. Hallelujah.
ndipo hautarudia darasa.
But if you have not learned the lesson,
Lakini kama bado hujaelewa somo,
you repeat the class until you learn it.
utarudia darasa mpaka utakapoelewa.
So do yourself a favor.
Kwa hiyo wewe
Do yourself a favor.
jitendee haki
And make the decision
na ufanye uamuzi
to submit under the authority of God
kutii chini ya ufalme wa Mungu, wa mamlaka ya Mungu
and the structure that He has put in the kingdom of God.
na ule mfumo ambao ameuweka katika ufalme wa Mungu,
To submit under your leaders,
kutii viongozi wako,
to submit under your pastors,
kutii wachungaji wako,
under your bishops,
chini ya askofu wako
and all the leaders that are there.
na viongozi wote waliopo,
So that everything that God has planned for you
ili kila ambacho Mungu amepanga kwa ajili yako kiweze kufanyika.
shall come to pass. So I invite you forward.
Kwa hiyo tunakukaribisha mbele.
If there's anyone in this room
Kama kuna yeyote katika